Mpendwa mtazamaji, habari za leo. Je, hujambo? Ninamshukuru Mungu kwa kunipatia fursa hii kuanzisha kipindi kinachoitwa Biblia Iliyoota Mabawa. Biblia iliyoota mabawa. Nini maana ya Biblia iliyoota mabawa? Unaona hii Biblia imekaa kama mabawa, na Biblia inaweza ikatufundisha namna ya kuishi maisha yanayomtukuza Mungu. Na kwa hivyo tukiendelea kwa mfano kuimba nyimbo za Zaburi, nyimbo za Zaburi zinatuwezesha sisi kuota mabawa ya utukufu wa Mungu kwa njia ya sifa na heshima na utukufu wake, tukimwabudu Mungu Mwenyezi aketie juu ya makerubi. Ninamaanisha nini nikisema Biblia iliyoota mabawa? Biblia iliyoota mabawa ni Biblia iliyokufa na kufufuka na kupaa kama Yesu. Yaani Biblia ilifika kipindi cha huduma yake ikakataliwa, na yenyewe ikapigwa vita, na yenyewe ikafa kwa sababu ya hali fulani ya ukafiri inayotawala dunia. Lakini katika siku hizi za mwisho Biblia inafufuka upya na kupaa kidijitali. Inamaanisha nini nikisema kupaa kidijitali? Ni Biblia itakapopokea umaarufu wake na kusomwa katika mitandao ya jamii na kusikilizwa kwa njia ya intaneti, kwa njia mbalimbali za mawasiliano, kwa njia ya redio, kwa njia ya TV na kwa njia mbalimbali za kisasa za mawasiliano. Hivyo hiyo Biblia ambayo Mungu ameitukuza na fungu linalotuongoza na kutuhamasisha, fungu ambalo Mwokozi wetu alituelekeza ni Mathayo 24 fungu la 14, anaposema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote, hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Kwa hiyo ninaposema Biblia iliyoota mabawa, Biblia inakuwa ni ishara ya ujio wa ufalme wa Mungu duniani. Ni Biblia inakuwa ni ishara ya mambo yote yaliyoandikwa ndani yake. Tukianzia kitabu cha Mwanzo, inaelezea maisha ya mwanadamu katika bustani ya Eden. Ni bustani ambayo Mungu aliiandaa. Ni mahali pazuri ambapo palikuwepo na uzima tele. Ni mahali ambapo mwanadamu alikuwa na maji safi na salama. Ni mahali ambapo mwanadamu aliishi kwa kula matunda yasiyo na kasoro. Ni mahali ambapo mwanadamu aliweza kushiriki pamoja na Mungu ushirika ule unaoitwa uhuru wa kweli na amani ya kweli na furaha ya kweli na hatimaye uzima wa milele. Sasa leo tunaambiwa na Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 39 na 40, anasema hivi: mwayachunguza maandiko, maana katikati yake mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele. Ninaongelea hivyo. Yesu anasema hivi, lakini hamtaki kuja kwangu ili muweze kupata uzima ule wa milele. Na anasema hayo ndiyo yanayonishuhudia. Yesu anasema maandiko ya Agano la Kale na Agano Jipya yanamshuhudia Yesu. Kwa hivyo hata tukisoma kwamba mwanadamu alipofanya dhambi, alipotolewa nje ya bustani, aliishi maisha ya taabu sana. Lakini pale katika mlango wa paradiso kulikuwa na malaika mlinzi anayeitwa makerubi au malaika walinzi waliolinda njia ya kwenda kwenye mti wa uzima. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba mnaposoma Biblia mnapata ushahidi wa kuwaelekeza ninyi kwangu, na anasema mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima. Anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo tutakwenda kuisoma Biblia kama bustani ya Edeni iliyorejea, kwamba bustani ya Edeni haipo duniani, lakini jiografia yake tunaipata katika Biblia. Tunapojifunza habari za Yesu ni kama tumeenda kuipita kwenye ule mlango unaolindwa na makerubi ili kuingia Tukashiriki matunda ya mti wa uzima. Na anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunaposoma Biblia, tunapoielewa Biblia, tunafananishwa na watu ambao wamepaa mpaka mbinguni kwenye kiti cha enzi cha Mungu na wameonja matunda ya mti wa uzima. Ni kwa sababu kimsingi katika Biblia, katika kitabu hiki tunapata muonjo wa lile tunda la mti wa uzima. Ndio maana Yesu anasema chunguzeni maandiko, chunguzeni maandiko, maana ndani yake kuna uzima wa milele, na uzima wa milele unapatikana katika kweli kama ilivyo katika Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye kielelezo cha kweli, na tunapoamini ile kweli tunapata furaha ya kweli, tunarejeshewa uzima wa kweli, tunapata amani ya kweli. Tujifariji siku ya leo kwa kujifunza Biblia. Tutakuja kujifunza siku nyingine. Siku ya leo nimeanzisha kwa namna hiyo kuzindua kipindi hiki kinachoitwa Biblia Iliyoota Mabawa. Tunakwenda kuomba. Baba Mungu Mwenyezi, heshima, sifa na utukufu ni zako. Katika mwanzo huu mdogo, jidhihirishe kila siku tutakapokuwa tukijifunza, ili hatimaye watoto wako waweze kuelewa na kujua ya kwamba umetupatia fursa ya kufahamu kwa njia ya neno lako, neno la uzima. Lakini hatutaweza kuelewa neno la uzima bila kujifunza habari za neno lililo hai juu ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, mpendwa wetu na rafiki yetu. Ee Kristo, jidhihirishe katika moyo wangu, jidhihirishe katika akili yangu, na jidhihirishe katika moyo wa mpendwa mtazamaji, jidhihirishe katika akili ya mpendwa mtazamaji, ili dunia yote ipate kutambua, maana ulisema na uzima wa milele ndio huo, kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Naomba na kuamini kwa jina la Yesu Mwokozi, amina.